Karibu sana mdau wa soka, kama ndio mara ya kwanza leo natembelea YouTube channel yetu, cha kufanya hivi sasa bonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na habari yoyote ya kimichezo kila wakati, kila muda ambapo zinaendelea ulimwenguni. Leo ligi ya mabingwa barani Ulaya kuna mchezo wa Feyenoord dhidi ya Lazio. Mchezo huu ambao Feyenoord mpaka hivi sasa wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Ukija ukiangalia katika umiliki wa mpira, shot on target zilikuwa ni 3 kwa Feyenoord na dhidi ya 3. Shot off target zilikuwa ni 6 kwa Feyenoord dhidi ya 5. Block zilikuwa ni 2 kwa Feyenoord dhidi ya 5. Ball possession, Feyenoord walimiliki mchezo huo kuliko hata hawa Lazio. Na ukija ukiangalia katika msimamo wa kundi lao, Feyenoord anaongoza akiwa na michezo 6 na alama 8, huku Lazio akiwa amecheza michezo 6 akiwa na alama 8. Leo wao wameshuka katika msimamo wa kundi hili, na ikiwa ni michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya siku hii ya leo. Kadi za njano zilimwagika kama njugu siku hii ya leo. Ni kadi kama 7 hivi ambazo zimetoka kwa Lazio na 2 ambazo zimetoka kwa Feyenoord. Na huo ni mchezo wa kufuzu hatua ya makundi ya michuano ya Europa Champions League au UEFA Champions League ambayo inaendelea huko barani Ulaya. Kadi za njano zilikuwa ni 7, 2 kwa Feyenoord na 7 kadi na 7 kwa Lazio. Ukija ukiangalia foul ni 14 kwa Lazio, 11 kwa Feyenoord, na offside ni 2 kwa Lazio na Feyenoord waliotea mara moja. Kwa hiyo mchezo umemalizika namna hiyo kwa Feyenoord kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo wa siku hii ya leo. Hii ni Mwamba 5, endelea kubaki nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Asante, nikutakie wakati mwema.